Nawaona hapa nakuwa nawapokea kwa mganga katika ile service ya Takaful, ikawasaidia kuweza kuwa mnakuja mnaonana na madaktari, hapana manesi, madaktari, mnapewa dawa, na wakati mwingine hata mkiwa mkienda Bilimani tulikuwa tunawapatia pakia ya madawa, msingoje kuwa mnakuja mara kwa mara. Ila kuna wenye ambao hawajaji na kuna wenye ambao hawajaleta mafoto ili wawe na karte za kuendelea. Kwa nini alifanya hivi? Hiyo pesa amelipa, nafikiri angekuwa ni mtu mwingine anaweza akaitumia katika mambo mengine, lakini ana ile roho ambayo katika timu nyingi ziko katika hii nchi, hata Premier Division sidhani kwamba ziko na hiyo couverture ya afya bora kwa wote. Ametanguliza leo pana maradhi, pana malaria, pana syphilis, pana maradhi mengi yanaweza katokea, pana maajali mengi yanaweza katokea. Akia anatanguliza, hawataki kuumwa, lakini anawaonesha kwamba inawezekana mkawa katika matibabu bora chini ya uangalizi wetu. Tunamshukuru sana kiongozi, tuwaombe tu mzidi kumpigia makofi kwa hilo. Jambo la pili niwaambie kwamba kama kaka yenu, kama daktari, jambo la afya si jambo la kuchezea. Leo kama mnaweza kucheza mpira mkafunga, mkachenga chenga, ni kwa sababu inaonekana afya iko vizuri. Na hii service inawasaidia kufanya check up kabla hata mjaenda kwenye mechi. Mmeona wajueli ambao walianguka tangu zamani, mnaona kwenye ma TV, tatizo la moyo, mtu ajui anaanguka. Pana wajueli mpaka sasa discipline inakuwa ni ndogo. Pale kwa mganga nafikiri watu tunaongea, tunawashauri. Leo mtaanza kuwa mtaitwa mko mastar, mtapendwa sana, lakini inabidi mjue mna madhumuni gani katika haya maisha ili muweze kufikia malengo yenu. Mkijiachilia kidogo vitawakataza kuto kufikia malengo yenu mapema. Kwa hiyo hayo yote si tuko pamoja nanyi kwa kuwashauri, kwa kuwapa dawa na kuweza kuwatibu kwa ile uwezo ambao tutakayoweza. Wale ambao hawajaleta makarti, hawajaleta mapicha yao, wanaombwa sana kwa ajili ya lendi waweze kufika, waje wajua wajaze zile mafishi, wawe na makarti. Na wale ambao wengi wao nafikiri president tulikwambiaga ripoti, wana afya nzuri. Kwa sababu kuna examen za mwanzo tuliowafanyia, wengi wao wana karibu wote wako vizuri. Ni waencourager tu mzidi kutumikia sana afya yenu, na ukitaka kuwa joueur mzuri nafikiri inabidi ujue unakulaga nini, unaishi aje, unafanya nini. Ukipima tu kubadili hiyo mfumo wa maisha, mambo yatakushinda na mpira utakushinda. Niwaombe tu kuwa na discipline pia na kuwa na mapenzi baina yenu. Nafikiri mmepata bahati kuwa na kocha ambaye ana muda mrefu yuko katika haya mambo, ni mtu ambaye ameishi vizuri. Kwa hiyo ni mzazi mwema huyo, atawasaidia pia kuweza kuwashauri. Maana ngazi zote mko na watu wa kuweza kuwaongoza. Yaani mnaishi kama Ulaya hata kama mko Burundi. Hichi ni kitu ambacho mnastahili mkae chini, mwe mkishukuru na kwa kuahidi kwamba nafikiri tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kwa tunanong'ona na president hapa kuona kitu gani kinaweza kasaidizana ili muweze kupata na mengine mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia. Naam, nawashukuru sana.
Naona na muda unakuwa unayoyoma, unakuwa mwingi, yaani kwa sisi kutumika nao na kwa kuona gisi afya zenu ni njema, maana yake na wao wanasema kama patakuwa msaada wao fulani. Ndio maana aliwaambia pale tuliongonzana hapa, yani inaweza ikasaidia katika timu na wao wakatuunga mkono pia kwa kutusukuma mbele, sio kunisukuma mimi, ni kuwasukuma nyinyi mbele, na kusukuma kwenu nyinyi mbele, yani na mimi nakuwa niko kule mbele yenu, maana mimi nitaenda mbele zaidi.
Hapa sitokuwa na mengi ya kuzungumza, isipokuwa kwanza nafurahi mengi ambayo ningezungumza kiongozi mkuu ameshayazungumza.
Muda wao umeisema.
Sasa kitu nilikuwa nataka kuzungumza tu, kitu cha kwanza ni kuzidisha mapenzi, cha pili kuheshimu muda wa mazoezi, cha tatu kama kile kitu unachokipenda wewe ukikipenda, baadaye utaona manufaa yake na faida yake. Lakini kama ukipendi, ukienda unasunda sunda, kazi itakushinda na utapata mafanikio katika maisha yako. Mimi nadhani kama kiongozi amezungumza hapa, tumefanya vitu vingi sana. Watu, timu imejitahidi zaidi ya timu za Premier Division, Deuxième Division. Nadhani mnaendaga pale uwanjani mnaonaga varezi ambazo wenyewe wanavaa viatu, wanangoja kuwazima hata mwe mko na match pale, walikuwa wanakuja president tuazime viatu, ambia juro tuazime viatu. Lakini hicho kitu katika Academy Espoir na Espoir hakuna. Kila mtu alikuwa na pia yake ya kiatu. Sasa kitu naombeni tu Kuna watu ambao wenyewe walikuwa wanadharau kazi, wanashinda mazoezi, wanataka kuwa na makundi mabaya. Hayo sisi hatutovumilia hayo makundi, ni kazi ya kocha. Ule mwenye atafukuzwa atafukuzwa, ataondoka, ataenda. Na wale ambao wenyewe tunaona kama hawatakuwa na manufaa, hatuwezi kubakia na watu wengi ambao wenyewe sio kuwa na faida. Wale watakuwa na faida ya kuongezea zaidi ya huyu mwaka ambao tulikuwa tumepata, juhudi ambazo zenyewe zilikuwa zimefanyika. Wale wa joueur ambao wenyewe unaona kama hawatajikuta katika list ya 18 ma 25 joueurs, tutawatafuta zingine club waweze kucheza ndani, ili kila mtu atakuwa ameshindwa kwa sababu juhudi yake itakuwa ni ndogo. Sisi tunataka nini? Tunataka maendeleo na mavuno mazuri. Maendeleo na mavuno mazuri, tunataka evolution ya joueur. Ukimwona kama huyu amefanya mazoezi mwezi mzima, miezi miwili, hakuna kinachobadilika, hakuna maana ya kuendelea kubakia naye, lazima huyo atabadilishwa. Hivyo mkutano mnajitayarisha katika nafsi zenu, msijue tu kwa nini mimi sipo, sikuwekwa mliste. Sioni leo umekuja hapa kwenye sherehe ya Espoir ya mwaka mzima, alafu utafikiri kama utaendelea kubakia kuwa joueur Espoir. Utaendelea kwa jina, utaendelea kuwa joueur Espoir, lakini ukishindwa utapelekwa tukupatie transfer na kucheza mwingine timu, ili uache nafasi wengine wenyewe wako na juhudi ya kuendelea. Wewe utakapokuwa kumeenda kule, ukizidisha effort yako kule, utarudia mwaka ukisha urudia tena Espoir. Juu wewe umeona kama kuna kitu ambacho tumekosa, ili uone wengine kule wanaishi aje. Mmekutana na timu nyingi sana za watu tofauti. Hivi sasa tutakuwa na timu 26. 26 wamezigawa katika makundi haya mawili, A e B, kila kundi timu 13. Nadhani hapo tutakuwa tuko na machi 12 nadhani kasi kufika. Sasa katika machi 12 msione kama umefunga machi ya kwanza ukafikiri ah ebana hapa nimemaliza. Zile nguvu tulianza nazo mwaka jana ndio tuzidishe tena zaidi ambayo zile zenye tulitumikisha mwaka jana. Mungu akitujalia atupie afya njema na nguvu sisi wote kwa ujumla, ili tuangalie kama tunaweza kufika mbele zaidi ya ile objective ambayo tulikuwa tunataka tutarajia kufika hiko. Hicho tu kwanza, namuomba kiongozi tuzidi kumwombea dua kwa nguvu zile anafanya na juhudi zake na wamambre wapya na waliokuwa wamekutwa katika timu, tulikuwa kitu kimoja. Nadhani hakuna chenye kitashindikana. Ndio nilikwambia tu tusiache ule upuuzi wa kudharau kitu, tufanye tu effort